Na haya ndiyo majibu ya Tanasha Donna mara baada ya kusikia maneno maneno mengi kweli kweli kwamba imekuwaje amekuja Bongo hajaenda kuwasalimia ndugu wa mtoto wake. Of course Tanasha Donna sio ndugu kwa familia ya Diamond Platnumz, ila undugu unakuja kutokana na kwamba ni watu ambao amezaa nao. Kwa hiyo damu ya mtoto wake ni damu ya wale ndugu zake, yeye hayupo kabisa, kwa maana kwamba uhusiano aliokuwa nao ama utakao kuwapo kati yake na familia ya Diamond Platnumz ni juu tu ya mtoto, na bila shaka mtoto huyo akikua, Tanasha Donna atamshukuru Mungu kwa sababu atakuwa yani kishaanza tu kujielewa nini, basi hata kumtuma tu nenda mwenyewe, ukitaka kwenda nenda wewe, fanye hiki mwenyewe, chukua simu, zungumza na ndugu zako, kuliko kwa sasa hivi anajionea kama mzigo hivi. Yani yeye alitamani hata asifanye chochote wala asijishughulishe chochote kuhusiana na hiyo familia. Lakini kuna watu wengine walifikiria pengine ni sio kitu kizuri, hata kama ni ndugu wa mtoto wako umekuja katika mji wao, basi nenda kawasabahi, nenda kawasalimu, ili lolote lile likitokea la kukutokea ujue pa kukimbilia ni wapi. Maana umekuja Bongo hauna mwenyeji, sawa, unajinadi kwa maana kwamba hotel zipo nini, utaenda kuishi hotelini na bado Hamisa Mobetto yupo, ni rafiki yako Nandy nini, kwa lolote likitokea unaweza ukaenda huko kwao. Lakini wao wanaweza wakajisikia nini, wakajisikia vibaya kwa sababu ni watu ambao wanampenda. Tanasha Donna anapendwa na ile familia kwa sasa, sizungumzii kwa zamani, yani kwa sasa anapendwa kweli kweli. Esma Platnumz akimposti mtoto wake pale, yule mama Dangote kule anamhesabia kama ni moja kati ya watu ambao wamewapa baraka kweli kweli kwenye familia kwa kuwazalia mtoto ambaye wanafanana naye na amekuwa mjanja kweli kweli. Sasa ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na story ni nyingi sana, maana Tanasha Donna weekend iliyopita alikuja Bongo na akatumbuiza pale Element na akakaa siku kadhaa Bongo, location yake ikawa anasoma bado Bongo, mara yuko beach, mara yuko wapi, unaelewa na hatukujua amefikia wapi na yuko na nani, ila alikuwa Bongo. Sasa kitendo cha kutoonekana kule ni kama Zari tu last time alivyokuja, alafu akawa busy na boyfriend wake. Sasa mlitaka yeye na boyfriend wake wote waende kule Madale jamani, ama kumradhi, sasa hivi kumbe aishi Madale, Mbezi sijui. Mlitaka aende kule nyumbani kwa mama Dangote, iwe ni Mbezi iwe ni Madale whatever. Unaona, kwa hiyo kuna namna fulani hivi watu walikuwa wanatamani kuona iko kitu. Sasa Tanasha ameona kama mambo yanazidi, maneno yanazidi, akaamua kuanza kujibu kupitia kwenye peji yake ya Instagram kule. Ameweza kujibu kama kawaida yake, ameandika maneno maneno yake ambayo ukiyasoma wewe utajua ujui. Yani kwamba kama wale ambao wamesomea tu Cuba ndo anaelewa ni kitu gani ambacho amekimaanisha Tanasha Donna, unaona lakini kuna watu wengine hawawezi kuelewa. Ila mimi mara tu baada ya kuona kile ambacho kimeandikwa nikaanza kukumbuka ama nikaanza kusema kwamba kuna baadhi ya vitu vilitokea hapa Tanasha alivyokuja Bongo. Kwa pengine ameamua ajibu bana ki shule shule, ama ameamua ajibu kiutu uzima kabisa, ile kila mmoja aweze kujua kwamba yeye ni tofauti na wengine, yani ni mtu mwingine kabisa, yani kama kumove on, amemove lazima lazima, yani mazima mazima, na hatutoweza kumuona tena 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 akichekeana na ile familia au kwa chochote kile, labda kama angekuja na mtoto wake. Kipindi kile tu akuja na mtoto wake na kambwaga pale akaenda kuishi yeye hotelini. Sembo sasa hivi amekuja peke yake, hana mtoto. Yani unajua angekuja mtoto wake sawa, ni heshima kwamba nimekuja nyumbani ambapo mtoto wangu ana familia yake, kwa hiyo siwezi nikazunguka naye mahotelini wakati huku ni kwao, kwa anampeleka kwao, lakini yeye anaendelea na mambo yake. Sasa hivi amekuja mwenyewe akaamua kuendelea tu mwenyewe hivyo, unajua. Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea. By the way, Tanasha Donna akaandika hivi: I will always move on with love, integrity and good intentions regardless. Yani aliandika hivyo kwa maana kwamba anasema yeye kila mara ata move with love, yani kama kuondoka, yani ataondoka kwa upendo kabisa, yani move with love, unaona. Lakini akasema integrity, kwa uadilifu, kwa good intentions, kwa nia njema. Alafu akaandika regardless, yani without, yani bila kujali, yani bila kujali, yani I don't care ni kitu gani kinazungumzwa nini, ila anachokijua yeye amefanya yote kwa mapenzi, amefanya yote kwa uadilifu, amefanya yote hayo kwa nia njema, kutokwenda kule, kutokwenda kule kwenye ile familia, pengine kuwasalimu ama kwenda kuwajulia hali nini, yani hayo ndo maisha yake aliyojiamlia, na si kwamba eti kwa nia mbaya ama nini, yani ni kwa nia njema kabisa, yani hivyo ndivyo akili yake yeye mwenyewe imemtuma. Kwa hiyo mtazungumza yeye, mtafanya nini, lakini bila kujali lolote linalozungumzwa na mtu yoyote, anachokijua kwamba amemove kwa upendo.
Amemove kwa integrity, amemove for good intention. Unaona? Akaja akaweka hii post hapa ambayo ni kama quote kutoka kwa Catherine, bila shaka. Akaandika, imeandikwa hivi: we are taught you must blame your father, your sisters, your brother, the school, the teachers, but never blame yourself. It is never your fault, but it is always your fault, because if you wanted to change, you are the one who has got to change. Yani namaanisha kwamba tumekuwa tukifundishwa kwamba wa kuwalaumu ni baba, bana, dada zako, kaka zako, shule, walimu wako, lakini usijilaumu wewe mwenyewe. Yani tumekuwa tukifundishwa hivyo kwamba matokeo ya wewe ulivyo sasa hivi ni kwamba ni pengine ni ya wazazi wako, unaona, dada zako, kaka zako, shule ambayo umesoma, unaona, hata walimu ambao wamekufundisha. Yani unatakiwa uwalaumu hao, lakini usijilaumu wewe mwenyewe kwa sababu sio kusudio lako. Light kama wale wangekulea vizuri, wangekufundisha vizuri, usingekuwa hapo. Sasa yeye ni amemalizia kwa kusema but it is always your fault. Yani kwamba okay, baada ya kugundua uko hivyo na wale ndo hivyo wameshindwa kukufanya hivyo ulivyo, umeshakuwa uko matured, hilo ni kusudio lako. Yani your fault, yani hiyo ni yani ipo hivyo. Yani hiyo ni juu yako, kwa sababu kama ungetaka kubadilika, umeshakuwa mkubwa, unajielewa kwamba okay, kile akikuwa hivi akikuwa hivi kwa sababu ya wale, lakini sasa hivi najielewa. Basi kama ungetaka kubadilika, you are the one who has got to change. Yani kwamba wewe mwenyewe ndo wa kwanza kabisa kwamba ungepaswa yani vile yani kubadilika, ni wewe mwenyewe, sio wale tena. Wao wamefanya vya kwao vya kutosha kipindi ambacho haukukijielewa. Sasa hivi unajielewa, uko matured. Rekebisha pale ambapo ulimuona hakuko sawa, ambapo sababu pengine ni za wale kwa kipindi kile kwamba ilikuwa sio kusudio lako sababu uelewi, lakini sasa hivi fanya hivyo. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya, kwa maana ya kwamba but all, yani it is always your fault. Unaona, yani kwa maana ya kwamba lolote lile ambalo litakalofanyika sasa hivi basi ni makusudio yako wewe, sababu kama ulitaka kubadilika ni ubadilike tu. Kwa ndiye ndivyo alivyo, kwa maana kwamba anajua kabisa kwamba kwa sasa hivi yani lolote litakalotokea na kujilaumu ni yeye, yani wa kujilaumu ni yeye, kwa sababu tayari ama wa kulaumiwa ni yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu yuko matured sasa hivi, akili yake haishikiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo yeye ndo kama kuna kitu ambacho hakiko sawa, yeye mwenyewe ndo wa kubadilika, ili mradi atengeneze kila kitu yani kuwa sawa. Kwa ndo maisha ambayo amejiamlia kwa sasa, kwamba amebadilika kweli kweli. Pengine kipindi kile alishikiwa akili yake, ndio maana ikawa vile, pengine ni marafiki, unaona, pengine ni ndugu zake wamemwambia nenda kweli kwa Diamond Platnumz nini, kaishi naye nini. Lakini sasa hivi kuna namna fulani hivi kwamba yani ameamua kubadilika, na ni kweli amebadilika. Yani ile familia haimbabaishi, ye mwenyewe amesha move on in peace na mambo mengine kama hiyo. Nyingine akaja akaandika alhamdulillah, yani akamshukuru Mwenyezi Mungu na akaeka emoji ya kushukuru, kwa maana ya kukunja mikono yake akimshukuru Mungu, kwa maana kwamba alhamdulillah, yani kwamba kwake anamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo. Kwa hiyo ni kama ametujibu hivi kisomi, yani ametujibu kisomi kabisa, jibu lake ni la kisomi kabisa kwamba ipo hivyo. Yani ame move on kwa mapenzi kabisa, kwa nia njema na bila kujali kwamba utazungumza nini, utazungumza nini. Yeye hiko ndicho ambacho anakiishi. Je, wewe unayaweza hayo? Najua hapo wote sasa hivi wanamnyoshia vidole Zari. Haya, umemwona mwenzio Tanasha, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi na anakushinda. Lakini wewe ukija ama Diamond akija kule, yani wewe kupapatika papatika tu. Lakini Zari nilichogundua hata mimi ni kwamba labda akija na watoto ndo hivyo, yani kwamba ataendelea kuishi pale, lakini akija mwenyewe safari safari hizi mbona haendagi kule? Mpaka kuna kipindi watu wakafikiria kwamba pengine wamegombana na ile familia, lakini kumbe walikuwa wanawasiliana. Sema tu basi ubize mwingi akashindwa kwenda. Ni alishindwa kwenda kwa sababu ya ubize, lakini Tanasha hataki. Yule singekuwa ubize ni kwamba angeenda, lakini huyu Tanasha ni kwamba yani hayupo hivyo kabisa, yani hayupo. Yani hayupo hivyo. Kule najua ni ndugu kwa nyumbani kwa ndugu wa mtoto wangu, sio kwangu. Nikija na mtoto wangu nitaenda nitampeleka. Lakini ikiwa ni mimi na issue zangu basi nitafanya issue zangu nitaondoka. Unaelewa? Kwa hiyo iko hivyo jamani. Embu wanaompongeza Tanasha naomba niwaone kwanza hapo kwenye comment kwamba je, Tanasha ameupiga mwingi, anastahili kuigwa ama ni vipi? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia basi. Mary Joseph ni.